Ebana, ni aje kama kawa kama dawa, it's a boy again, BMA Bola here, na hii ni Unlock ya Wasafi TV. Kila siku tunasemaga here is like a school, kama shule, karibu ujisomeshe, karibu upate burudani. Kwa leo mzee wangu, mshikaji wangu ambaye anakaa kiti cha pembeni, Manika International, kidogo ana emergency ya BMA inapigwa one on one moja ya kinyamwezi sana, so kinachotakiwa karibu, it's Unlock again, it's your boy again, BMA Bola. Leo tunaye my brother Dullayo. Bana wewe, huyu jamaa hivi mara ya mwisho mmemwona lini? Bana, kwaje my brother?
Bwana Bab kubwa inakuwa
Kama kawa. Bana, leo tunawaahidi nini watu kwenye Unlock? Leo watataka kujifunza nini? Lini leo unataka kuambia watu kwenye Unlock kabla hatujaanza show? Hebu waambie leo kwenye Unlock kuna kitu gani Dullayo anawadondoshea?
tutaongea vitu vingi tu, ukiacha ambavyo ni maswali ambayo yananihusu, pia vingine nitaongea kwa sababu na mambo mengi ya kuongea kwa kweli.
Okay? Dullayo kazaliwa wapi, katokea wapi, kasomea wapi?
Dullayo amezaliwa Dar es Salaam, da boni iya kweli kweli.
Okay.
Lakini mi kwetu kabisa ni kusini.
Okay.
Faza kusini, bi mkubwa kusini, tumetofautiana tu. Kuna Umakonde kwa upande wa bi mkubwa na kuna Uyao kwa upande wa Faza Masasi huko. Kwa hiyo mimi nimezaliwa town. Hata ukiniambia kuhusu Kiruga basi sijui chochote.
Kwa hata Kimakonde huko huko ukijui chochote.
Mimi sijui kwa sababu sijakaa yani kiukweli. Kwa hiyo sijui chochote, ninachokijua mimi ni kwamba labda kusalimiana tu kawaida tu, lakini hata si yani sijamaanisha kwa kweli, mimi sikuwa hivyo. Yani nimezaliwa town, mimi najua majengo tu ya town.
Okay.
Yeah.
Bwana, in case you don't know, Dullayo huyu ambaye tunaye leo kwenye Unlock ya Wasafi TV ndio yule Dullayo ambaye ulikuwa unamsikiaga kila siku, yuko hapa. Historia ya Dullayo na muziki vilianza wapi?
Dullayo kiukweli mziki nafikiri labda nilizaliwa nao tuseme.
Okay.
Sababu mimi zamani nilikuwa nakumbuka toka niko shule nilikuwa naimba sana nyimbo za wasanii wa zamani, tena wale wakubwa wale sasa hivi malejendari wakubwa. Nilikuwa naimba nikiwa shule ya msingi hapo Minazi Mirefu Banana kule.
Okay. Okay.
Kwa nilikuwa naimba nyimbo hata Duli nimeimba nyimbo zake sana, hizi Nyambizi nakupenda, Julieta sijui zile, nimeimba sana.
Dully Sykes.
Nakumbuka kina wengine walikuwa hawajazaliwa, sasa nikiwaambia Monduli Mobu sijui yao maskini jeuri tumesha data, lakini nikawa napiga sana madawati yale nini, mtoto mtundu mtundu. Kwa toka shule nilikuwa naimba nyumbani, kupasua pasua madumu, kupiga piga ngoma huko najimbisha mwenyewe. Kwa hiyo ilikuwa hivyo, lakini kiukweli nilikuwa napenda sana mpira.
Okay.
Yaani mpira ndio nilikuwa najua unaweza ukanitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hata mzee wangu marehemu sasa hivi, Mungu amlaze mahali pema, lakini alikuwa anapenda sana mimi nicheze mpira.
Amen.
Kwa hiyo nilikuwa nafanya vizuri mpira, wakina Shaban Kado, sijui Ali Mustafa Batez yao.
Kuliko kuimba.
Nimecheza cheza nao, lakini baadaye sasa na umri wetu malafu yakawa mengi, tulikuwa tunacheza nao watu wakubwa wakubwa, ndio akatokea Makochali hapa katikati hapa.
Okay. Makochali ndo akaifanya safari ya Dullayo kuanza mziki.
Ilianza na kwa sababu classmate wangu ndio alikuwa Zacha, yani Elieza Chale.
Mdogo wake na Makochali.
Kwa hiyo toka tuko shule alikuwa anaona zile tunavyofanya zile movement za muziki na nini. Kwa hiyo yeye akawa, tulivyomaliza shule, mimi nimemaliza elimu ya msingi mwaka 2000.
Okay.
Kwa hiyo alivyokuwa anaona vile utundu wangu na nini, kwa hiyo Charlie alikuwa na yuko nani kanisani anapiga bass guitar.
Okay.
Kwa wakati anapiga bass nini mziki, yani nyumbani zile kompyuta unajua vi laptop nini kipindi hicho zile kompyuta za chogo zile zimekubali kweli kweli.
Yeah.
Kwa hiyo Elieza ndo akawa ananiambia, mimi namuitaga Elieza kwa sababu tunajua toka shule.
Okay.
Kwa hiyo Zacha ndo akawa ananiambia, bwana mbona bro anapiga midundo na nini afu wewe unaimba na nini vitu kama hivyo. Kwa nini msikutane? Kwa hiyo nikawa mzito kwa sababu ya mpira, mzito kwa sababu ya mpira. Siku moja akanifuata mpaka home, ndo tukaenda studio. Hiyo studio sasa. Ndo hivyo yani, ngoja twende taratibu taratibu. Kwa hiyo tukafika studio, zikaanza freestyle na kufanya nini, kuimba imba, basi akawa amenielewa, ndo tukaanza kutengeneza.
Okay.
Lakini hazikuwa studio tuseme official studio, pale kulikuwa na internet cafe.
Okay.
Kwa hiyo tulikuwa tunafanya kazi internet cafe, alikuwa anaenda analipia, alafu kumbe amedownload FL. Ni sasa hivi Nini Fruit Loops zile namba 3, zamani ilikuwa namba 3. Kwa hiyo alikuwa amedownload, akienda pale analipia, lakini haingii internet, anapiga mabiti. Lakini mfanyakazi sasa ambaye alikuwa anafanya kazi pale ndo alikuwa anaitwa producer Jonas. Ndiko apigi ndo alotengeneza perfume. Yeye ndo alikuwa anachukua.
Ya Jocelyn.
Yeah, yeye ndo alikuwa anachukua hela sasa za Chali, lakini hakuna mtu alikuwa anajua kwamba huyu anaweza kuwa producer, huyu anaweza kuwa producer, wala mimi nitatoboa na hivyo vitu kama hivyo.
Okay. Kwa age watu ambao kama nyinyi mlikuwa kwenye kipindi kile ambapo mna hit let's say Dullayo bila yule. Dullayo alikuwa mkubwa alafu ghafla akapotea. Tatizo ni nini?
Wakati mwingine mimi imani yangu inaniambia mziki ni kama mpira tu, wakati mwingine ingawa hatufananishi tu umri. Ukiwa na unafanya mziki unaweza ukaishi miaka mingi kwa kusema kwamba unaweza ukawa na miaka hata 80 lakini bado ukaendelea kuimba, tofauti na mpira. Miaka hiyo sidhani kama mchezaji anaweza akawa kwenye fitness kama ule ambao walikuwa wameanza kucheza kwenye miaka 18, 15 mpaka kufikia umri fulani.
Okay.
Kwa hiyo mimi zamani wakati nilivyotoa bila yule na baadaye nilijiona kama nimewekwa benchi tu kwa sababu uwezo wangu kwa kipindi hiko ulikuwa umedrop. Kwa hiyo nilikuwa nachukulia hivyo kwamba kwa kipindi hiki Dullayo naweza kukaa nikaingia sabu labda dakika 65 nikamaliza mpira. Yaani mifano yake. Sikuwa nimekata tamaa kwa sababu hapa katikati kulikuwa kuna mambo kidogo, na kipindi hicho ambacho kinatoka bila yule nilifanya na mheshimiwa, nakumbuka Mwana FA. Kipindi hicho mimi nilikuwa pale MJ Records pale chini ya Makochali.
Makochali.
Yeah. Kwa hiyo kuna vitu fulani hivi kikampuni vilikuwa vimetokea, unajua zile, na mimi pia umri wangu haukuwa mkubwa sana kwa sababu hapo tunazungumzia 2007, 2008. Kwa hiyo nilikuwa yani upeo wangu tayari nilikuwa natamani kusikika. Sikuwa natamani kitu chochote. Nilikuwa nataka watu wamjue Dullayo ni mtu wa aina gani. Kubadilisha kujitaita, kuweka jina Swaga na nini, zile Dula kuzitafuta, unajua zile. Kwa hiyo haikuwa kama nafanya biashara hivyo, lakini kwangu mimi upande wangu, lakini kwa kampuni nilikuwa nafanya nayo kazi ilikuwa inajua huyu kijana ni biashara, tunaweza tukafanya hiki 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 kikaenda.
Okay.
Kwa hiyo katika mizunguko hiyo kuna watu wengine wanakuwa nyuma yako, sio kila mtu ambaye unaongea naye anakuwa anakupenda.
Okay.
Kuna wengine wanazungusha zungusha habari ya huku kaleta huku, ya huku kaleta huku.
Mfano kama ni kuna habari gani ambazo zilikuwa zinazungushwa ambazo labda zilikuwa kwenye moja kati ya aso zako zilizokatisha tamaa ambazo zilikuwa zinakusumbua?
Mimi sikutaka kurudisha sana ili hapa nyuma kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa kimeniumiza sana kwa kipindi hicho. Mtu anatoka na huku, afu kipindi kile yani kipindi kile kulikuwa kuna watu fulani pia wako kwenye media, lakini pia anajaribu na wao pia walikuwa wanasimamia watu wao, unajua zile, lakini pia ni watu ambao wako kwenye media. Unaweza ukakuta kwamba unaambiwa fanya hiki fanya hiki fanya hiki, ukijua kabisa si umri, wanacheza na akili yako, wakijua kabisa kwamba huyu tukimwambia hiki hiki, mwingine anataka kusimamia yeye, umeona?
Okay.
Kwa hiyo anakuteka kwa vitu vidogo vidogo, unapewa tunda ambalo lina sukari nyingi, alafu yule ambaye alikupa sukari anakuwa anakupa wanapewa, yani unapewa kama anakupa tunda ambalo lina uchungu kiasi kwamba umeona sasa. Kwa mfano kama hapo umekuja, umeona umekuja na pikipiki, kwa nini uko na pikipiki? Sasa jamaa yupo, unachukua chuma nini, 1 2 3 hii. Kwa hiyo akili yako ikiwa finyu, haina mawazo ya kwenda, basi wewe unaweza ukaingia upande wa pili. Hata shetani aliwarubuni watu hivyo hivyo.
Kuna sehemu ambayo Dullayo akikaa mpaka leo anahisi labda alikosea, na ni sehemu gani?
Ya kwanza ilikuwa ni hiyo, kusikiliza mawazo ya watu ambao walikuwa wanatamani kunipotosha na walifanikiwa, kwa sababu baada ya bila yule mimi nilikaa miaka miwili sikutoa nyimbo yoyote.
Okay.
Nyimbo ilienda tu ikawa kama ina drop ina drop ina drop, lakini sasa mimi sikuwa na panic kwa sababu nilikuwa nishajua nimekosea wapi.
Okay.
Nilichofanya mimi ni kwenda kwenye watu ambao naamini kabisa wanaweza kanipa mawazo sawa.
Okay.
Nikaenda kwa baadhi ya watu ambao nilikuwa naona wakitangaza kama Dullayo yupo, hata wakipiga nyimbo ya watu tu.
Hawa watu walikuwa ni watu ni kina nani hao? Walikuwa ni watu ambao kwa simu.
Si unajua ukiwa tayari mtu wa design fulani kwamba tayari Dullayo jina lako kubwa, utakuwa umekuwa celebrity tuseme, unaongeza marafiki wanakuwa wengi na maadui pia wanakuwa wengi.
Ushakuwa star tayari.
Sasa wewe mwenyewe tu kuchanganua tu kwamba huyu rafiki, kwa nini si unaonaga hata mtu mmoja anaweza akatoa nyimbo siku hizi ndo nawashangaa, lakini mimi pia nishawahi kuyafanya. Mtu anaweza kutoa nyimbo leo akabadilisha mwenendo akawa anatembea kama anataka kupaa. Unaelewa bwana? Kwa hiyo mimi nikimuona simshangai kwa sababu najua kabisa kwamba ndo wakati wake.
Kwa hiyo kuna vitu vile vile vya kubadilika kwamba umetoa nyimbo hujawahi kujisikia, ulikuwa unaona kama uko usingizini, yani kama uko kwenye ndoto moja kubwa. Kwa hiyo ukifika hatua hiyo kuna vitu fulani hivi, kuna changes. Ndio maana unakuta watu wanagombana, hata na wewe meneja ambaye umempush mtu ili mradi afike mahala, unakuta unagombana naye yule msanii, kwamba yule msanii wewe labda uliliona hilo lakini ulimwamini, lakini sasa yule msanii anakuwa amechange baadaye, kaongeza marafiki. Ina maana wewe ukimwambia anaona huyu naye yaani nikatazama nisiende kwa bichi nikalebata sasa hizi wakati mimi ndo fulani. Yaani sijakuwa mtenda dhambi nikawa kama nimekubuu kwenye dhambi. Mimi kiukweli sijai kuwa mtenda dhambi wa hivyo. Sijai kumkosea mtu wala sijai kumdharau msanii mwenzangu yoyote, awe mdogo awe nikimsikiliza najua kabisa huyu bado hajajua kufanya, lakini sikuwahi kuwadharau. Hata producers ambao wanafanya nao kazi wengi sana utakuta mimi natoka nao chini, kwamba huwa sidharau kipaji cha mtu. Naamini ipo siku. Mimi si kuteleza kwangu sijui ni wapi, kwa sababu naona naishi na watu vizuri. Nilijikuta tu nikaona mziki umedrop, na nilivyotoka MJ nakumbuka pale kidogo akili ilisheki, kwa sababu nilikuwa kwenye kampuni kubwa sana.
Okay.
Kwa hiyo kutoka MJ kwa kipindi kile, kwa miaka hiyo, MJ Records, Bongo Records ndo zilikuwa nani kubwa. Style yangu ikawa, nikasema acha nitulie tu niwe na sau sau nipate usingizi nilale. Labda niseme nilipoanza kunywa.
Kunywa pombe.
Yeah.
Pombe
Nilipoanza kunywa pombe basi nikaona kama kumbe hiki kitu kinaweza kunisaidia, yani kwamba nikinywa najisikia niko sawa. Sifikirii kwamba nilikuwa kwenye rebo kubwa kiasi hicho. Halafu nilikuwa nimepoteza baadhi ya marafiki ambao tayari nilikuwa nashinda town, nikawa nimerudi home tena kukaa mtaani, niko nyumbani mara nyingi. Kwa hiyo nikarudia vile vilinge vya kukaa zamani kabla sijatoka kule na kusogea mbele. Kwa hiyo ile pale ikawa wakati mwingine nikikaa ikiniisha pombe naona sio kweli. Tayari nishatengeneza marafiki na watu ambao wanywaji.
sio tena na wasanii ya watu wa muziki tena.
Yani nakutana nao. Kwa hiyo nikaanza kuimba aina fulani ya muziki ambao mara nyingi naona kama naonewa.
Okay.
Nikawa nikinywa naweza kuandika nyimbo hata 4 kwa siku haraka haraka. Kwa sababu kitu ambacho naweza kushangaza, mimi sijawahi kuandika nyimbo nyumbani eti. Yaani mimi nikitoka kwa mfano kama hivi, nikipata idea hata kama nikiwa kwa barabarani, niko kwenye gari, niko wapi, nyumbani, nimelala, niko bafuni, yani hivyo najimwagia maji, najikuta tu naanza napata melody hapo hapo, naweza nikaacha nikatafuta simu nikarekodi melody, basi nikatafuta kitu cha kwenda kuandika. Sijawahi kuandika nyimbo nyumbani. Kwa hiyo yani mimi yani kilicho drop labda sijui, labda nilipokunywa pombe, basi baadaye pombe ikawa mshikaji wangu hivyo.
Wewe kuna unga, kuna bangi, kuna pombe. Dullayo, kuna kitu gani hapa ukiachana na pombe ashakutumia? Aidha unga ama bangi.
Mimi kwanza nilivyo tu, kwanza huwezi kunishauri ujinga, kwa sababu nilikuwa mimi huko nishatoka, nishapitia huko. Yaani kwanza, yani ukiongea, watu wengi wakiongea na mimi wanakuwa na confidence kubwa, kwa sababu wanajua sana sana naweza nisijibu nikaondoka, kwa sababu kama ilikuwa mtu wa kutumia hivyo vitu, yani labda mimi so mimi nishaona, yani nishatiwa stress sana umbo. Yani kuna mtu anakufanyia interview anakuhoji, hizi zilivyoingia hizi sijui vitu gani vya kuhojiana hojiana, mtu mnafuatana fuatana. Sasa vilivyoingia hivi vitu, mtu anakuhoji, mnaongea labda niseme mnaongea kuhusu kuku, mtu anaenda kuandika kule kuhusu bata. Mimi sina gari, mtu anaandika Dullayo kaangusha gari. Najiuliza gari la lipi? La nani? Mimi kila siku niko nyumbani ninasaka na rumba. Umeelewa bwana? Lipi? Kwa hiyo nikawa nachukia vile vitu kwamba mtu unaniandika, nikawa nasema sasa huku sio mtu kumpush, huku ni kwenda kumharibia biashara yake, kwa sababu unajua mimi ninapofanya hii kazi hii inategemea. Nimetoka kule nimekuambia mara ya kwanza mpira akawa hivi hivi, nimekuja kwenye mziki nikawa napata shows nyingi, nafanya hiki na hiki na hiki. Mwingine anakuwa mshikaji wako, anakuita kwenye show, unaenda kule, anachukulia ushikaji. Umeona bwana, wewe unaweza ukamthamini na kusema kwamba huyu ndugu yangu, ngoja yeye apate riski nipate riski.
Kabisa.
Lakini yeye anavyokuchukulia baadaye, kwani kitu gani? Sijui nini. Yaani inakuwa kama sasa sio biashara. Unajikuta wakati mwingine mtu anakuchanganya anakuchanganya. Ndio maana nikakwambia rafiki yangu akawa kitu kimoja tu.
Pombe.
Kunywa. Nikinywa sigombani na mtu, sikutukani, naandika mashairi yangu, nalala. Lakini nikilala kesho nikikaa nakuta Dullayo alipita Kariakoo, sijui kaangusha gari. Mimi nilikuwa nimelala.
Ila kichwa cha habari kinakuja.
Nilikuwa nachukia sana kwa kweli.
Okay. Kuna nyakati gani ngumu Dullayo amewahi kuipitia na inabaki historia na hajawahi kuihadithia?
Kwanza nikianza kwenye hiyo nyakati ambayo nimetoka MJ pale. Unajua ndo nikaja kugundua kwamba sio kila anayekuchekea basi labda ana furaha na wewe kukuona uko mahala fulani. Kuna mwingine anakuchekea alafu ukigeuka tu anakunja sura yake na kuonyesha hali ya kwamba yani wewe ungejua wewe. Wapo watu wengi sana wako hivyo. Kwa mimi nilivyotoka MJ na kurudi nyumbani, huwezi amini, hata baadhi ya ndugu walikuwa wanafurahia kwamba eti yani huyu sasa hivi ndo atuache sisi, rudi huko wewe kwenye kitanda cha dingi huko kagalegale. Yani hivyo yani. Unajua zile kimoyomoyo na wewe unaona kabisa kwamba hawa watu wamefurahi. Kiasi kwamba yani wewe ukienda kurekodi nyimbo ukirudi nayo, hata ukisema kwamba jamani, ndugu zangu, naomba sikilizeni hii nyimbo, nataka mniambie hapa nimekosea wapi, mimi sijakamilika, mimi binadamu.
Nipeni support.
Lakini mtu namwambia hilo zoezi, yeye anachokujibu, bwana, mimi nina kazi zangu sasa hivi. Lakini bila kukumbuka kwamba wewe ndio ulikuwa unaenda sijui Mambea, Mailinga, sijui Mamtwala, mawapi mawapi, na kila ukirudi lazima urudi na mchele, unga, umeelewa? Yaani unajitwisha mzigo kwenye mabasi. Kipindi kile ilikuwa kupata usafiri wa kwako mwenyewe, labda umezaliwa wewe kwenu Kiepe, yaani kwamba maisha mazuri ndio unaweza ukatoka na washikaji zako nini zile kibisho bisho ndio ukaenda huko.
Mazuri.
Lakini wallahi nakwambia ilikuwa hali ngumu, show zenyewe unapata kwa bei rahisi, umeona? Bei sio kama sasa hivi mtu anafanya show
Na show ya mwisho ulikuwa unalipa kama shilingi ngapi?
inategemea unaenda kufanya show wapi.
Sasa kama Mbeya, Iringa, wapi? Show yako ya mwisho kufanya ulikuwa unafanya
Mimi show yangu ya kwanza kabisa mwaka 2009 nilipwa 600,000 Mbeya.
600,000 2000.
Na ndo mara yangu ya kwanza napanda gari nikajiona kama niko kwenye flight hivi, naangalia magari mengine dunia na mambo.
Na show yako ya mwisho ulipo shilingi ngapi na ilikuwa mwaka gani?
Wakati mwingine kwa sikumbuki, kuna show za kufanya na washikaji, unaweza kawa sehemu ya kwenda labda kwa milioni 1.5, milioni 2. Hizo tunafanya, sio kwamba hazifanyiki. Ukipata show ambayo inafanyika hivyo, unakutana na watu, masponsor wapo na wanafanya hizo show.
Dullayo anaamini ushirikina ama alishakutanaga na situation yoyote ya kishirikina?
Ushirikina upo. Ukisema kwamba upo ushirikina, ujue ushirikina huo bado hujakutana nao.
Wewe ushakutana na situation yoyote ambayo ishakusumbua kuhusu ushirikina
Bwana, mimi nisiwe muongo kwa kweli. Mimi nishaona sana manyaunyau, yani nishaona sana vitu vya ajabu ajabu katika maisha yangu.
kwenye mziki wako?
Lakini sasa ukimwambia mtu kama ninavyokuambia wewe kwa vitu ambavyo unaviona ukiwa sio mlengo ambayo wewe unahitajika kuona hivyo vitu, wewe huwezi kuamini kwa sababu wewe labda havijawahi kukukuta. Lakini kwa mtu ambaye vimemkuta, ushirikina upo. Babu, mimi naweza kuhapa ushirikina upo. Nikaapa katika watu ambao wanamtaja Mwenyezi Mungu kwa kila siku, hata mara 3000, mara 200, mara 400, mara 500. Mimi namtaja sana Mungu. Hata ukifuatilia nyimbo zangu utasikia kama sio Mola, Mungu. Ukisikiza na Umia Roho na nyimbo nyingine, karibia hata nyimbo ambazo sasa hivi nahitaji kutoa, najikuta katika uandishi wangu lazima ni mweke Mungu, kwa sababu Mungu amenisaidia vitu vingi sana.
Yeah.
Yaani siwezi kumfananisha na kitu chochote katika maisha yangu. Nimeona hivyo vitu vyote, lakini nikimtaja Mungu hakuna mtu ambaye anaweza kasogea mbele.
Okay.
Utanitesa sasa hivi, labda Mungu alikuwa labda sijui kageuka anamwangalia labda Alfonso. Umeona bwana, anamwangalia mtu mwingine kwa kumsaidia, lakini akigeuka kwangu Mungu ni naye. Kipindi ambacho nimedrop nimekutana na vitu vingi sana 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 sana.
Kama
Ndio hivyo, wakati mwingine kuna watu wanaweza unatakiwa kuwa na moyo mkubwa sana wa kuvumilia vitu.
kipindi
Kuna watu wengine wanaweza kawa hivi umepata labda show, mtu anakujua vizuri, pengine labda zamani huko na yeye alikuwa anafanya kwenye industry, labda alikuomba collab wakati huo uko kwenye management fulani, uruhusiwi kufanya kwa wakati huo, au unatakiwa kufanya na design ya watu fulani hivi ambao wanaweza kukupushi, sio ku drop tena kushuka chini. Na ukiangalia kweli mtu anakuwa mshikaji wako, lakini hajafikia level zile za kuimba. Yaani haina maana kwamba mimi ni mwimbaji mzuri sana, no, lakini ukimsikiliza mwenzako unajua kabisa kwamba huyu kuna kitu hapa bado, lakini wewe huwezi kumwambia hapo kwa hapo. Itafika kipindi utamwambia tu, sema nini, fanya mazoezi, fanya mazoezi, fanya mazoezi na mtu fulani ambaye anajua muziki.
Mimi nataka uniambie hizo nyakati ngumu Dullayo ambayo ulikuwa umepitia kipindi huko kwenye mainstream ambazo unasema ni ngumu, ni nyingi sana. Nataka unipe nyakati fulani ambazo hakuna mtu alikuwa anajua kipindi ambacho unapitia.
Ni vitu vingi sana. Wakati kuna kipindi mimi nilikuwa nalala barazani na jina langu nikiwa nalo, umenielewa?
Okay.
Yaani kibarazani kabisa nyumbani kwetu, nafika labda nimerudi saa 8 saa 9 kwenye kampani za washikaji, watu wanakudrop, unafika pale, lakini mambo mengi sana, usinikumbushe mbali. Ni vitu vingi sana. Wakati kuna kipindi mimi nilikuwa nalala barazani na jina langu nikiwa nalo, umenielewa? Hizo kwa ulikuwa unatembea na kundi la watu Yaani kutolea mfano mmoja tu, kuna madogo ambao mimi nasafiri labda unaenda Arusha, labda go and return Arusha, unarudi zako Dafu, unatoka unaenda labda Messi Mtwara, sijui wapi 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 na flight, lakini dogo unamchukua mdogo wako ambaye na yeye pia anapenda hustling kufanya hizo vitu, labda baadaye na yeye awe mtu fulani, unamchukua na anaenda, unachokula anakula, unapolala analala. Hizi ya maseke ambayo yanatokea huko, unajua mkiwa mko mbali, zile good time nani, umeona huku kwenda huku kumkutanisha na watu, huyu fulani bwana, huyu usiku anaweza kawa mtu fulani, fanya hivi, connection zile zote unampa, afu unamwambia dogo, yani pale kuna mtu nimemwagiza flash pale, wewe umetoka sasa nyumbani ndo hapa yani ofisini, toka hapo getini nenda kachukue ile pale flash pale chapo, afu niletea.
Unampatia.
Anakwambia blaza pale buku pale. Yaani huyo mtu ambaye ulikuwa unampa connection zote anakwambia blaza pale buku, naomba si ukachukue niletee, yaani nitakuja kuletea. Blaza, unajua hesabu ya bosi sijui na nini, lakini bila yeye kukumbuka kwamba bro alikuwa ananipandisha mimi flight na wewe ulivyoacha na wewe ulivyo drop na yeye hapandi hata Zanzibar hajaenda.
Okay.
Umeelewa?
Nakuelewa vizuri.
Sasa hivyo vitu wakati mwingine vinakuwa vinakuumiza. Ndio unajikuta yule sasa anasababisha hata wengine ambao wanakuja na kutaka msaada kupitia wewe, wewe unakuwa mgumu, unaona hawa ndo wanakuwa ndo wale wale wenye mioyo hii mikubwa, ndo wanakuwa ndugu zetu,
Kuna watu ambao Dullayo anaamini wamechangia kwa asilimia kubwa kuifanya safari yake ya mziki ama safari yake ya mafanikio ya mziki kuwa ngumu.
labda wanga watu wa kawaida hivi hivi, hapana.
Yeah.
Sababu hakuna sehemu nimeenda nikafanya kazi nikazomewa. Sana sana nikienda labda umepata majanga tu, umeona kitu kimekupita ghafla ghafla, umedondoka, hivyo vinatokea.
Hiyo situation ambayo mpaka Dullayo alikuwa anafikia stage analala kibarazani ilikuwa ni kwa nini?
Ndio hivyo hivyo, wakati mwingine unaweza ukarudi kwako ukajikuta nyumba unaiogopa. Sielewa situation hizo.
Okay.
Ndio maana nikakwambia hata nikikwambia wakati mwingine watu wengi hawaamini kwa sababu hivi vitu pia vinakuwa vijatokea, lakini kiukweli situation inakuwepo. Hizo situation sio kwangu mimi tu, yani watu wengi tusema, watu waga mara nyingi huwa hatusemi hivi vitu, unajikaza na kusema Mungu yupo.
Okay.
Umeona bwana, lakini hizi situation zipo. Mtu unaweza ukamlaumu sasa hivi hapa, ukamlaumu ukasema huyu jamaa huyu alikuwa msanii mkali kweli kweli, ukakutana naye kama hivyo unavyoona. Juzi hapa nilikuwa naangalia page moja, nikaona kuna mtu kamweka Daz Baba yuko barabarani, nikiangalia ile mazingira naona pale ni Tabata Segerea, kamweka pale, yani sijui kamchukua chukuaje yule jamaa, anaonekana na simu. Mimi sikuipenda ile kwa sababu Daz Baba anataniana na mshikaji wake wako barabarani. Daz Baba kwao Tabata Segerea, na pale hata mimi nikiangalia mazingira naona Tabata Segerea. Kamchukua yule jamaa wao anataniana, sijui anaelekea wapi. Akaandika ona unga unavyomtesa Daz Baba sijui na nini na nini. Wewe unakaa na Daz Baba. Sasa kuna watu wengine baadaye ukiwa umehit umerudi kwenye pichi yako utaanza kusikia huyu jamaa huyu Bonge, yani huyu jamaa huyu no ma. Mimi nilishangaa anataka kupotea poteaje, anataka kupotea poteaje vipi wakati wewe ndo unasababisha, unampiga picha kama vile, umeelewa bwana, afu unamchoresha.
Ilifikia stage ukawa unakunywa mpaka ukawa unalala baa.
Waongo tu. Kwa sababu hao mimi wanaoandika hivyo ndo wakati mwingine huwa nawacheka sana. Kwa sababu mimi nataka niwaokoe wenzangu ambao nawaonaga kabisa kwamba hali yao mbaya. Yaani afu unakuja kuniandika mimi mwokovu, unakuja kuniandika mabaya, yani unajua zile unaniandika mimi mwokovu mabaya toka lini? Kwa sababu mimi kwa mfano mara ya mwisho sijui kuja kulewa labda Mbezi Beach, kuja kulewa sijui Masaki, sijui kwenda kulewa wapi wapi, sijui hata sikumbuki. Yaani mimi nyumbani kwetu nimetoka, nimeelewa bwana, na sandals zangu, nimeenda kukaa pale, nimekaa, nimeagiza kinywaji changu, of course huwa nakunywa, lakini sinywi kama mtu anavyosema. Sasa hili zoezi zamani mimi nilikuwa naona celebrity ambao walikuwa wanasemwa zamani, wakina Mr Nice, mara kapigana sijui na kina Dudu Baya nini na nini na nini, mimi watu waongo tu. Sio sisi tu wasanii, hata mapresenter wakati mwingine unakuta watu wanawasema, sisi tunasikiliza, lakini sisi hatuwezi kuongea hivyo vitu kwa sababu mimi sio kazi yangu.
Yeah.
Mimi nafanya yangu yanayonifanya niwepo hapa mjini. Kwa hiyo mtu hataki msema Dullayo, mimi naona kama anapoteza muda tu, kwa sababu nikiamini kwamba mimi sifanyi hiko, basi wewe mimi hapo unipi shughuli, wewe unataka kunidatisha.
Okay.
Maana wewe unataka mimi nipate stress ili mimi nidate.
Dullayo alisha kuhitaji msaada akakosa.
Kikweli mimi sikufikia huko kwenye kuomba msaada kwa sababu niliamini kwamba sina tatizo na mtu kwanza.
Yeah.
Tukianzia labda kwenye media, hakuna media ambayo nina shida nayo kusema sijui kuna moja mbili tatu, hapana. Hakuna mtu nina ugomvi naye, hapana. Sijagombana na wazazi wangu kusema toka enzi hizo, hapana. Sijagombana na huyu makochali mwenyewe naongea naye kila siku na huwa nikizidiwa na yeye ndo wa kwanza kunitumia nauli kokote ninapokuwa. Nikimwambia tu Chali nimekuja huku bwana Kigoma, afu mimi sielewi kuna moja mbili tatu nne. Utasikia sana kutumia pesa hii hapa urudi, lakini sasa hivi siko MJ na nikitaka naweza kurudi pia.
Okay.
Lakini niliona kabisa kwamba sijafeli hivyo. Wakati mwingine kutosikika miaka miwili haiwezi kukufanya wewe ukakata tamaa na kusema mziki wako bado. Hapana, kama unaweza kupata show na ukifanya kitu hata kwenye hizi social media, labda wakati mwingine unaongea jambo au unapost kitu unakuta watu wanakusapoti, lakini tu nguvu ambayo ulikuwa nayo labda zamani inakuwa imepungua, iko tu.
Okay. Baadhi ya wasanii wengi wa zamani ambao kipindi nyinyi mna hit na walikuwa na wenyewe wana hit, wengi labda wamebahatika wamejenga nyumba, wengine wana biashara zao kubwa, wengine wana vitu kibao kupitia ule mziki wao, ile airtime ambayo waliipata kipindi kile. Kwa kipindi ile airtime waliokuwa wameipata Dullayo yote, mpaka watu wakamjua Dullayo, ile airtime yote Dullayo imempa nini?
Cha kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu alichonipa kwa kipindi hicho. Kwanza kanipa marafiki wengi sana, wazuri na wabaya. Marafiki alionipa mimi, wengine sikutarajia kama wangekuwa marafiki zangu, lakini kupitia mziki nimeweza kuwa na sehemu, natoka hapa nenda Arusha, naweza nisilipe sehemu yote, naweza nikapanda basi, naweza nisilipe. Washikaji tu tukifika zile sijui hapa tunakula chakula sijui dakika ngapi ngapi ngapi, naweza nikanunuliwa. Nisingekuwa Dullayo mimi, sidhani kama tao watu wangekuwa wananunulia hiyo chakula, ningekuwa kunguru wa blue tu mmoja. Kwa hiyo hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia hiko. Hivi vingine kuhusu nyumba, kiwanja, magari haya tumetembelea sana, kuyabadilisha badilisha, kuyabadilisha sana. Mimi nafikiri mimi ndio msanii wa kwanza ambaye nilikuwa naongoza kuwa na miliki pikipiki nyingi kipindi hiko cha Mafekon, kabla ya mabox haya hayajaanza.
Ulikuwa na pikipiki mangapi?
Tulikuwa na pikipiki 8. Tabata Segerea, nilikuwa na huko airport majumba 6, Chapanda Segerea, Gongo la Mboto. Kwa hiyo zile lakini ziliteketea kama nichukue maji hapa nikawa nawa hivi usoni na kumwagika chini. Umeelewa? Lakini mimi bado sikuwa nakata tamaa. Mungu, kuna mheshimiwa mmoja nilipofanya hii nyimbo mida ya kazi, sitaki kumtaja jina, akanipa kiwanja, lakini hiyo yote ni kazi ya kwangu mimi, nimefanya hivyo na nikaonekana mpaka kupata hiko kitu.
Na sasa hivi umejenga nyumba yako mwenyewe.
No, mimi kiukweli sijamaliza kujenga kwa sababu ya kudrop tu hivi ndo haya mambo yamechangia, lakini inshallah Mwenyezi Mungu ni mwema, naweza nikamaliza hayo.
Na kwa kipindi ambacho Dullayo alikuwa Anakunywa sana pombe ama kipindi ambacho alikuwa mlevi, familia ya Dullayo ilikuwa ikiongea nini ama ilikuwa ikimwambia nini?
Watu walikuwa wanapambana kwa kweli. Tena namshukuru mama yangu mzazi, kapambana sana sana sana, kapambana kumweka sawa Dullayo wake. Mzee ndo alikuwa kusema kweli kweli, yani mpaka uelewi. Washikaji, kuna baadhi ya washikaji mpaka leo akiniona niko hivi wananiambia, sasa huu ndo timing tunaimtaka sisi, huyu ndo chuma. Umeona?
Kuna kipindi uliisha zaidi hapo?
Mbona niliisha sana.
Okay.
Niliisha sana. Mungu ni mwema kaka, ndio maana nikakwambia ukimtumaini.
Uliwahi kufikia stage ukawa umeisha mpaka kulazwa hospitali? Ama ulishafikia stage mpaka kufika?
Sasa cha ajabu ndio hivyo, mimi mara nyingi huwa silazi. Yaani mimi nilikuwa naweza kujisikia vibaya. Yaani mimi Mungu ananisaidia sana. Kwa hiyo naweza nikajisikia vibaya, basi nikijisikia vibaya natulia mwenyewe. Mimi mtoto wa Kiislamu, masjid sana, nafanya hivyo, namuomba Mwenyezi Mungu, natulia, nafanya vitu vyangu, naandika nyimbo.
Yeah.
Umeelewa? Najipa muda, nakaa nawasikiliza mnavyofanyaga interview zenu, mnavyopiga mwingi. Basi siku zinaisha, unajikuta umekaa miezi 6, miezi mingapi, na naweza nikaamua sitaki kutoa nyimbo kipindi hichi, na nyimbo zipo ndani, mpaka washikaji wanakasirika, toa nyimbo bwana, nyimbo hizi tunasikiliza siku hizi, hatusikii nyimbo za kwenda mwenye hivyo.
Sawa.
Kwa hiyo sijai kulazwa kwa kweli.
Kwa mtu ambaye anamuona Dullayo bora at least sasa hivi yuko hivi. Ingekuwa kipindi cha nyuma angemuona Dullayo asingemjua.
Ah, we amjue wapi? Kwa sababu sasa hivi nikwambie kitu kimoja, wewe unatakiwa kujikubali mwenyewe, sio mtu wa kuangalia afu ajikubali, yaani akukubali. Wewe jikubali, mimi hapa ndo Dullayo. Kwa hiyo ukijikubali wewe mwenyewe, mtu atakayekubali kwa sababu wewe umejikubali, akitokea amekukubali, ujue wewe anampenda Dullayo au anakupenda wewe, kwa sababu ukitaka yeye akukubali kabla wewe mwenyewe hujajikubali, basi wewe utakufa, utadondoka huko unatembea.
Watu wanamwangalia Dullayo sasa hivi kupitia Unlock ya Wasafi TV. Kwa mtu ambaye anamwangalia Dullayo sasa hivi, Dullayo akiulizwa sasa hivi anahitaji nini? Nini ambacho anahitaji sasa hivi Dullayo ili kuwa Dullayo?
Support kwa kweli, kwa sababu vingine vyote hivi mimi nimevifanya. Kwa hiyo mimi hapa kikubwa ni support, kwa sababu hakuna mtu ambaye amechukua sauti yangu, hakuna mtu amechukua style ya Dullayo. Sana sana nimeona nimeiboresha. Hakuna kitu ambacho kinanisumbua kwa sasa. Dullayo niko sawa. Support ya watu ni kusikiliza mziki mzuri, na miziki mizuri ipo mingi, lakini support kwa mtu ambaye unajua kabisa kwamba huyu anaweza kufanya na anaweza kufikisha mziki huu kufika mahali fulani. Hakuna ambacho tulikosea, ni vitu vidogo tu. Mungu akisema basi kijana nenda, basi nenda, ni support tu.
Bana Dullayo, anything you want to say, chochote kile ambacho unataka useme tu venye ni utuue, ama kuna kitu chochote kile ambacho sisi hatukijui kipo nyuma ambacho Dullayo alikuwa anatamani kukisema. Camera right here, chochote kile ongee, ama kuna kitu ambacho unatamani kukufunguka ambacho hatukijui, sema Dullayo, kabla tuja close the chapter.
Watu hapa ambacho hawakijui ni kwamba mimi nawapenda sana binadamu wenzangu. Yaani nawapenda sana.
Bana, it's a bang deleleng Pizzolian behind the camera bana, si masaa machache tu, dakika zako chache tunakula story kiaina, au sio? It's Unlock bang deleleng BMA right here behind the camera Pizzolian. Si tunasema basi leo tume out, au sio? Kinyamwezi kabisa, venye ubeba beba, sikiliza, jifundisha, au sio? Issa Dullayo.